Kwa majina naitwa Daudi Kalele, ni mwenyekiti wa kamati ya maliasili kijiji cha Mpembe. Kijiji chetu kina msitu unaitwa Itiasho ambao ukiangalia kwa nyuma hapo kuna mlima ambao unawakilisha ambao ndio uko ndani ya msitu huo wa Itiasho. Ni msitu ambao umehifadhiwa kwa maana ya baada ya mradi kuingia ndo yani tuliuhifadhi kwanza, baadaye ndo tukapata yale mafundisho ya utunzaji wa misitu, baadaye ndo tukapata kitu kizima kinachoitwa fedha za hewa ya ukaa. Cha kwanza kabisa baada ya kuwa hizi pesa zimeingia, yani karibuni 80% ya wananchi walikatiwa bima za afya. Lakini baada ya hapo ikaonekana sio bima tu, hatuwezi tukawa na bima hatujajenga zahanati. Kwa hiyo baada ya hapo ilijengwa zahanati kama inavyoonekana, lakini bado kule nyuma kuna nyumba ya mganga.
Hakuna activity nyingine ambayo ni rafiki kwa mazingira ambayo inafanyika kule kama ufugaji wa nyuki.
Kwa sasa wapo kwenye ratiba kuendelea kuwekeza, lakini wanahitaji walishatoa maombi kutaka kuendelea kuwekeza, kwa sababu katika vitu vinavyoenda kutunza msitu ni pamoja na wao wawekezaji wa mizinga ni rafiki kwa utunzaji wa misitu.
Tumepata elimu ya darasani kwa maana ya michakato mbalimbali ambayo tunatakiwa tupitie ili kufanya hii biashara ya hewa ya ukaa. Lakini tumekuja kwenye field kuja kuangalia, tumeona misitu ambayo wenzetu wamehifadhi ambayo wanafanya biashara, lakini tumeona manufaa, wametupitisha kwenye miradi walionufaika kutokana na biashara hii ya hewa ya ukaa.
Kwa hiyo tumepata somo kubwa, na mimi naahidi nikiwa kama mkurugenzi wa halmashauri ya Mtwara DC, nitakaporudi Mtwara na maeneo ambayo tayari misitu hii ninayo, nitakachokifanya ni kwenda kuendeleza mfano maeneo ya kata ya Ziwani na misitu ambayo sasa nitaendeleza, nitazuia wananchi kuikata, tutatengeneza vijana wa kuilinda, tutaitunza ili na sisi tuweze kufikia mafanikio kama iliyofikia mkoa wa Katavi kupitia halmashauri ya Tanganyika.
Mwaka huu uzinduzi wa upandaji miti ulifanyika katika wilaya yetu ya Tandahimba, na kule tuna msitu wa hifadhi, msitu unaomilikiwa na halmashauri. Tayari tulikuwa tuna mikakati ya kuprotect ule msitu kupitia kwa wananchi walioko katika maeneo yale. Sasa tulipokuja hapa kujifunza, tumejikuta kumbe hatuko mbali sana na kinachohitajika kufanyika ili tuweze kuingia kwenye hiyo biashara. Kikubwa ninachokiona hapa, tunahitaji sana community engagement kwenye hili swala.
Kwa kweli wenzetu wamefika hatua mbali kubwa sana. Tumeshajifunza mambo mengi, faida kubwa sana ambayo inatokana na mradi wao, mradi huu. Lakini kitu kikubwa ambacho tumefanya sasa hivi kama halmashauri tumejipanga vizuri. Na sisi tumeenda kuainisha maeneo ambayo tunaweza kufanya kazi zoezi kama hili, hasa kwenye maeneo ya Chilangala, Mikumbi na Nambale pamoja na Nkome.
Huu ni mojawapo kati ya miradi mitano ya zahanati ambayo ina zahanati pamoja na nyumba ya mtumishi. Lakini nyumba hizi, ndani ya nyumba moja kama tunaona pale inahimili kaya tatu. Kwa hiyo kwenye zahanati ya Lugonesi pana zahanati yenyewe, lakini pana jengo ambalo lina kaya tatu. Kwa awamu hii ya kwanza zahanati zetu hizi ziko tano. Tuna zahanati hii ya Lugonesi, ukija nyuma pale tuna zahanati ya Lwega, tuna zahanati ya Kapanga, tuna zahanati ya Kagunga na zahanati ya Mpembe ambayo ndio mlimkuta ya mwanzo kabisa. Kwa hiyo zahanati zote zimejengwa kupitia mradi wa biashara ya carbon.
Tumejenga jengo hili la utawala ambalo walimu wenu wanatumia kufanya shughuli za maandalizi kwa ajili ya kufundisha vizuri ninyi, na ni kutokana na utunzaji wa misitu ambayo wazazi wenu wameifanya na ninyi wenyewe mmeifanya, hamjatumwa kwenda kuharibu, lakini mtaendelea kuitunza.
Tumekuja kujifunza Tanganyika. Tumekuja kujifunza jambo kubwa ambalo mnalifanya, inawezekana mnafanya vizuri Tanzania nzima. Jambo la kutunza misitu. Jambo la kutunza misitu. Sasa ndugu zangu, mnaona sisi wote mama zenu, baba zenu tumekuja kujifunza kazi ambayo nyinyi mnaifanya, si ndio eh? Ili na sisi tukaenda huko kwetu tukafanye kama ambavyo mnafanya nyinyi. Sawa eh?
Nawaomba msome kwa bidii. Mazingira yako mazuri, chakula huku sio shida na mambo yanaenda vizuri. Lakini nina historia na hii shule. Mwaka 1997 tulikuja kuweka kambi hapa na mkuu wa wilaya anaitwa Mbwali kwa ajili ya kujenga shule ya sekondari.
Mkakati wa mkoa ni kuhakikisha kwamba misitu ile ya vijiji ambayo sasa hivi haina mipaka wala haijafanyiwa tathmini itafanyiwa tathmini. Baada ya hapa, tutaenda kujipanga ili tupate nyaraka zote muhimu za uhalali wa kwamba misitu ya vijiji katika mkoa wa Mtwara vijiji vinakuwa na umiliki na usimamizi wa misitu hiyo. Kwa hiyo ni ziara muhimu sana na tumejifunza vizuri kutoka vijiji vinane vya wilaya ya Tanganyika, lakini kwa kuanza sisi mkoa wa Mtwara tumeanza na kijiji kimoja ambayo sasa hivi wako kwenye hatua ya awali ya kufanya tathmini ya msitu kwa maana ya kiasi cha miti, ukubwa wa eneo, lakini pia na kiasi cha carbon ambacho kinaweza kikauzwa.
Tumegundua kwamba kumbe katika biashara ya carbon ziko faida nyingi ambazo zinapatikana kutokana na hiyo biashara. Na mimi kama mkuu wa idara ya maliasili na uhifadhi wa mazingira wilaya ya Nanyumbu, nategemea kwamba kwa elimu ambayo nimeipata hapa, kwanza nitachukua jukumu la kwenda kufanya uhamasishaji kwa wananchi na kutoa elimu ili kusudi waweze kuelewa kwamba kumbe kupitia misitu yetu tulionayo tunaweza tukapata faida kubwa.
Sisi kama Wanatandaimba ambao tumekuja kujifunza huku hii habari ya hewa ukaa, tutakwenda kwetu kuhamasisha wananchi kufanya shughuli hii, kuingia kwenye biashara hii ya hewa ukaa, kwa sababu sisi kwetu Tandahimba tuna misitu mingi ambayo ipo tu, lakini watu wengi wenye nia mbaya na ile misitu wanakwenda kuiharibu. Kwa hiyo kupitia elimu hii ambayo tumeipata huku wilaya ya Tanganyika ya hewa ukaa, tutakwenda kufanya mpango mkakati ambao utapelekea kupata matokeo katika kuhifadhi ile misitu tulionayo.
Tumejifunza namna ambavyo wanatumia misitu katika kuongeza mapato yao kwa jamii, kwa halmashauri na kwa serikali kwa ujumla kupitia uvunaji wa hewa ukaa. Binafsi mimi nashukuru sana kwa mafunzo haya, nimejifunza mengi na nitakavyorudi kwa namna ambavyo nimejifunza, basi tutaenda na sisi kukaa kama kamati ya mkoa ambayo tumekuja kujifunza ili tuone na sisi kwa namna gani ambavyo tunaweza kwanza kuhifadhi mazingira, kuhifadhi misitu, lakini pili kuitumia ile misitu kama ni fursa ya kupata rasilimali fedha kwa ajili ya maendeleo ya mkoa wetu. Wenzetu wameweza sana, misitu yao wameitunza, lakini hata hivyo elimu ya hii ya hewa ukaa ni kitu ambacho tunahitajika sisi kama viongozi twende tukakae na wananchi wetu kwanza kuwaelimisha, kwa sababu maeneo ambayo tutayatumia watu watataka kujua kwamba tunachukua kwa matumizi gani na wao watakuwa na faida gani. Kwa hiyo kwa kadri tulivyojifunza, tutaenda kuwaelimisha kwa matumizi ambayo tutayafanya kwa maana ya uvunaji wa hewa ukaa, lakini pia tutaambia kwamba mafunzo haya na matumizi haya ni kwa faida ya jamii kama tulivyoona wenzetu wamefanya.
Tuna maeneo mengi kwenye maeneo yetu, ingawa tutakutana na changamoto nyingi kwamba maeneo yetu mengi yameathiriwa na watu wa kilimo. Kwa hiyo maana yake tunatakiwa tukafufue misitu yetu Tuiweke sawa na tuhakikishe kwamba ina qualify kupata vigezo vile ambavyo vina uwezo wa kuingia kwenye biashara hii ya hewa ukaa. Lakini niwapongeze wenzetu wa Tanganyika, kwa kweli wananufaika sana, na ukiangalia zaidi ya mabilioni ya shilingi ya fedha yanapatikana kupitia kwenye hewa ukaa. Kwa mfano jana tumepata ripoti kwamba halmashauri ya Tanganyika inaweza kupata zaidi ya bilioni 14. Katika hali ya namna hiyo, maana yake na sisi tunawiwa na hiyo hali. Kwa hiyo tunatamani na sisi tunavyorudi Mtwara katika maeneo yetu, katika misitu yetu ya halmashauri, katika misitu ile ya vijiji, tuhakikishe kwamba na sisi tunanufaika na hiyo carbon trade.